Anko Jina, leo hii nipo katika eneo fulani vila Kabanga, lakini kama kawaida yetu sisi tunapita mitaani na kuongea na raia, wana kipi cha kuzungumza, kama wana kero, wana kitu cha kufurahisha pia na kuwa ni poa sana. Kipindi bwana hiki kinaitwa Tiririka. Nyuma ya kamera yupo Mwafrika, kwa hiyo kaa na mimi. Ni nini wanaenda kuongea wananchi, utakipata kupitia hapa hapa Simamia TV, kwa sababu sisi hatugushi. Niko na mkubwa hapa. Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Medad Herman.
Kwa kawaida huku Ngara tumezoea mvua zinakuwa zinaanza kunyesha mapema, lakini kwa kipindi hiki nimesikia raia wengi sana wakiwa wanalalamika kwamba mvua zimekuwa ni changamoto. Labda kwa experience yako na umri wako, hili lina ukweli au mazingira tu yapo kama siku zingine ambazo zilikuwepo huko nyuma?
Mimi naona mvua mwaka huu yani kama vile imekuwa kero, ila nadhani ni hali ya hewa.
Na pengine kipindi cha nyuma kulikuwa kuna utofauti kidogo.
Angalau kipindi cha nyuma kama 2020, 2019, naona mvua zilikuwa zinanyesha kama kawaida.
Na nyinyi kama wananchi na Wanangara wengi ni wakulima, mnaathirika vipi?
Tunaathirika kwa sababu ya hilo jua, jua likiwaka sana huwa mazao hayatoki vizuri.
Na pengine wewe kwa mwaka huu umeshalima au umepata changamoto ukasubiria kwanza mvua zinyeshe, sasa hivi ndio umeanza kulima
Mimi nilikuwa napanda hata maharage, alikuwa anatoka vibaya vibaya, hakutoka vizuri kwa msimu huu.
kwa msimu huu? Na pengine sasa unadhani mwaka huu mtatoboa au kuna changamoto mtakutana nazo nyingi zaidi kutokana na mvua hizi kuchelewa?
Hiyo ni mpango ya Mungu huyo, maana siwezi kujua, ila lazima tu yani kupata mazao yani mwaka huu sidhani kama tutapata.
Mmelima, mmepanda, kama nilivyosema mazao hayajatoka vizuri, lakini tunaelezwa kwamba ardhi ya Ngara kidogo imekuwa imechachuka, yani huwezi kuvuna bila mbolea, na kuna mbolea za ruzuku ambazo zinatolewa maeneo mbalimbali nchini. Vipi huko kwenu
Mbolea ni kama yani mbolea kwanza
za ruzuku namaanisha?
mbolea yenyewe tulishajiandikisha, hata kujiandikisha hata kupata hatujaipata. Tumeisubiria, sijui ni kwa sababu ya hii mvua kutonyesha. Hiyo yani nadhani yani kwanza hatutopata kwa sababu tumekosa hata mbolea.
Na pengine miaka ya nyuma hizo mbolea za ruzuku zimekuwa zikiwafikia au limetokea tu mwaka huu?
Mimi naona hilo agizo nimeona kwamba limetokea mwaka huu. Sijaona miaka mingine hata kwanza nilikuwa sijasikia kwamba wanatoa hata mbolea.
Haujawahi kushuhudia hata jirani yako labda?
Sijawahi hata kuona na jirani yangu kwamba eti ashalima kwa mbolea.
Na pengine uliandikisha mbolea ngapi?
Mimi niliandikisha mifuko tu mitatu kilo 50 50.
Kwa ajili ya kuwekea kwenye ukubwa wa shamba, yani shamba lako lina ukubwa gani ambalo uliandikia hiyo mbolea?
Mimi na mashamba matatu ambaye ana eka moja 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 moja, jumla heka 3.
Kwa maana kila mfuko unaenda na heka moja.
Ndio.
Sasa mpaka sasa hivi hujapokea hiyo mbolea na siku zinakwenda, nini ambacho natamani kifanyike?
Mimi hiyo mbolea sijaipata, ila nikiipata basi nitaitumia hivyo hivyo. Na vizuri tunaomba serikali angalau itupe hiyo mbolea tuifanyie hata kazi nyingine.
Nikushukuru sana. Malizia kwa majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Medad Herman kutoka Kabanga, wilaya Ngara, mkoa wa Kagera.
Kijiji gani?
Kukumbu.
Hapa hapa tulipo.
Hapa tulipo.
Okay, nikushukuru sana mtazamaji, naendelea kuongea na raia wengine ambao wako hapa. Habari mama?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Selina.
Wewe ni mkulima?
Ni mkulima.
Unalima mazao gani?
Mahindi na maharage.
Unalimia wapi?
Nalimia nyumbani.
Nyumbani, nyumbani kabisa, yani kuzunguka nyumba pale au nyumbani mna mashamba makubwa?
Ni kuzunguka nyumba tu.
Na pengine ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa mbolea ya ruzuku?
Na yani mbolea yani ni ya mbuzi.
Ya ruzuku, yani mbolea ya ruzuku ambayo inatolewa na serikali. Ushawahi kuisikia?
Ndiyo.
Ulijiandikisha au wewe haumo kwenye listi hiyo?
Sijiandikisha.
Uliandikisha mifuko mingapi?
Mfuko miwili.
Umeshaipokea au bado?
Sijaipokea.
Waliwaambia mtaipokea lini?
Watatuambia yeye.
Hawajawaambia?
Hapana.
Waliwaambia tu mjiandikishe tu.
Ndiyo.
Na pengine miaka ya nyuma uliwahi kujiandikisha na ukaipokea hiyo mifuko ya mbolea?
Hapana, nilijiandikisha mwaka huyu.
Mwaka huu ndio umejiandikisha.
Ndiyo.
Kwa nini miaka mingine kujiandikisha? Pengine jirani zako wakipokea hiyo mifuko kwa miaka iliyopita ukiachana na mwaka huu.
Ndiyo.
Na mwaka huu je?
Hawajaipokea.
Haujaona aliyeipokea.
Hapana,
Nini wito wako? Kwa sababu siku zinasonga, mazao yanakuwa na mbolea bado hamjaipokea.
hatujaipokea.
Sasa nini unatamani kifanyike?
Be, nataka tuipokee.
Asante sana. Mtazamaji, naendelea kuzungumza na raia wengine ambao wako tayari kuzungumza, lakini niko na bibi hapa. Bibi, shikamoo.
Marahaba jambo.
Sijambo, naitwa nani?
Mimi naitwa Emiliana Joseph Jingo.
Unajishughulisha na nini hapa Kabanga?
Mimi nazishukuru kwa kazi ya kulima.
Aha, ushai kusikia kitu ambacho kinaitwa mbolea ya ruzuku?
Nilisikia lakini hazijatuletea mbolea hiyo.
Labda umeshawahi kupokea kwa miaka ya nyuma?
Kwa miaka mimi ni mzee kweli kweli. Hapa mimi ni mzee ni amna.
Yaani miaka ya nyuma hukuwahi kupokea mbolea ya ruzuku. Ila mwaka huu umejiandikisha.
Mwaka huu hakuzaandikiza kweli kweli, hakutuambia wane wa kwetu, hakutuambia.
Mbona nimesikia kuna wengine wameandika.
Hakutuambia sisi.
Wewe kupata taarifa.
Hakutapata taarifa kwa wazee wetu.
Na nimesikia kwa wengine wanasema mvua zimechelewa na pengine inawezekana msipate kama mlivyotarajia miaka mingine. Vipi kwa upande wa shamba lako?
Yaani kwa shamba langu mvua imechelewa kunyesha. Sasa mvua ikichelewa kunyesha tulipanda mahindi, tumepanda maharage, maage. Sasa mvua ikanyesha sasa hivi. Lakini kwa sababu mvua ikinyesha kanafu kana kuwa hivi hivi, tunapata kanafu ili tunazao tu, bado tu mazao anapendeza tu kwa sababu ya mvua.
Kwa sababu ya mvua.
Lakini
Lakini labda unahisi kuna upungufu ambao utatokea kwenye kuvuna.
kuvuna tutavuna tu kwa sababu mvua ikinyesha tutavuna tu.
Unaiambia nini serikali ili pengine sasa unaiambia nini serikali?
Mimi naambia serikali kwa sababu mzani sina mtu yoyote wa kunisaidia. Hapa unavyoniona mtoto nabeba, sina mtu wa kumsaidia.
Mtoto wa nani?
Mtoto ni mjukuu wangu. Yaani mjukuu wangu huyu mimi nambeba hivi, sina kumsaidia. Sasa yani naomba serikali kwanza anisaidie kumlea mtoto.
Uko kwenye mpango wa TASAF mama?
Hamna, hakuna andika mimi.
Kwa nini haukuandikwa?
Unaona hapa mimi ni mkazi wa Mkagobero. Mkazi wa Mkagobero hakutuandika kwenye TASAF.
Wote hawapo kwenye TASAF wajane kama wewe?
Hamna, yani mara ya kwanza kuandika wa TASAF mi mzee wangu akiwepo. Sasa mzee wako na kufa kwa mzee wangu wakatuambia eti ili wataniandika mimi mzani.
Wewe kama wewe.
Mimi.
Yaani watoe kwenye jina la mzee wakuandike wewe.
Sasa hapa nasubiri kweli.
Na ni muda gani hujapokea pesa kutoka TASAF?
Yani mzee wangu alifariki mwezi wa 12 mwaka uliopita.
Jana.
Sasa
Mpaka sasa ni tunaelekea mwezi wa 12, mwaka mzima.
mwaka mzima sipokea kitu.
Hujapokea.
Yani
Na wakija wanakuambia
awamu wataniandika.
ambaye awamu ya pili itakuja lini?
Sijui mimi.
Hebu malizia kwa majina yako, naamini serikali ni sikivu, imesikia kilio chako, waweze kukusaidia basi bibi yangu.
Mimi jina langu naitwa Emiliana Katera Nyabingo,
Kazi wa wapi?
mkazi wa Mkagobero, kata ya Kabanga.
Jirani yake na nani?
Yangu
Jirani yake na nani unapoishi?
jirani yangu Sekrepa Ngorwa, balozi wangu ni Patrick na mwenyekiti wangu ni Frederico Ngogwa. Frederico Ngogwa ndo
Mimi nakushukuru sana bibi, naamini kilio chako kimefika, serikali ni sikivu na TASAF naamini watatazama kipindi hiki wataweza kukufikia kwa hiyo awamu ambayo hawajakwambia ni lini.
wanifikia kwa sababu mimi na waniweke na mimi wanisaidie kwa
Sisi waandishi wa habari tupo kwa ajili ya watu kama nyinyi kufikisha kilio chenu kwa wahusika na wahusika wajitafakari waweze kufanya. Hiyo ndio kazi yetu bibi.
Asante.
Sana. Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeweza kutazama vizuri kipindi cha Tiririka kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Endelea kutazama Simamia TV, ulikuwa nami Anko G Tiririka ya leo, lakini nyuma ya kamera kuwepo Mwafrika kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Endelea kutazama Simamia TV kwa vipindi vingine ambavyo vinatokea hapa.